Musa akamuuliza Mungu, akamwambia, ninapoenda kwa Farao ili kuwatoa Waisraeli, nitawaambia nani amenituma? Akamwambia, jina langu naitwa Niko ambaye niko. Juzi nilikueleza na maana yake ni nini? Akamwambia maana yake ni ina maana tatu. Number 1, mimi ndimi. Number 2, niko popote. Number 3, nina uwezo wa kuwa chochote unachotaka niwe. Musa akaondoka akaenda kwa Farao, akamwambia wana wa Israeli wanatakiwa warudi kwao. Farao akasema, unasema nani amekutuma? Akasema Mungu. Akasema nafikiri sisi hatuna Mungu. Ni sawa na adui yako analeta jeuri. Musa akaonyesha miujiza. Farao akaleta waganga na wanapiga miujiza. Musa akaonyesha ishara mapigo. Farao analeta wachawi wanapiga. Wako wachawi wanasema amejifanya ameokoka. Haleluya, haleluya. Wapo wanadamu wanasema anajifanya ameokoka. Lazima wamuone Yesu Kristo ninayemhubiri hapa, lazima wamuone. Farao akapiga mapigo Musa, na Farao analeta waganga mapigo 9. Mungu akamwambia Musa, Farao kwa sababu amekuwa na moyo mgumu, napiga pigo la 10. Sema pigo la 10. Anasema nitaua mzaliwa wa kwanza. Baba mwangalizi, ninaponyonga wachawi niko kibibilia kijana wako. Nimesoma, nimekaa pale Itende miaka 4 nachukua diploma ya Biblia. Chini kina Mzerema wale wakongwe wa Biblia. Kwa sichakachui maandiko, sisi tulikuwa wote kamanda kule. Bwana sifiwe. Niko kisomi. Maana mtu mmoja akasema unapata wapi andiko la kuua wachawi? Kuua. Sikiliza. Mungu akamwambia Musa, nitatuma malaika wa kifo. Haleluya. Malaika wa kifo wapitie maadui zako katika jina la Yesu aliye hai. Hebu sema adui yangu unakufa kumbe badala yangu. Mwangalie anaposema, mwambie kama una ndugu mchawi jiandae msiba. Mwambie anza kuomba michango ya msiba. Waambie watu naombeni jamani mchango mwenyewe anatarajia kuwa na msiba mkubwa ndani ya miezi miwili hii. Na kesho Jumapili nitakuwa natoa siku za kuishi kwa wachawi. Kwa ndani ya miezi miwili jiandae. Kama ni vyakula unaweka ndani. Yaani kama ni mamako mwanga au babako au sijui nani yako au sijui mkeo au mmeo au shemeji yako au nani, weka vyakula ndani vya msiba. Muangalie jirani yako useme, mwambie mbona unatia huruma, ni mama yako au ni baba yako? Yanakuhusu. Mwambie vumilia tu na jinsi Mwangila amekuja kivingine. Wapigwa wasipigwe, wanyongwe wasinyongwe. Piga makofi, makofi. Sema ya. Waliopanga ufe wanakufa wao, wamepanga mabaya yanawapata wao, lakini wewe pokea neema yako. Hey, maliza mwaka na Bwana, anza mwaka na Bwana.